Njoo ofisini, uko wapi? Wageni kibao Issa. Unakimbilia kwenye majumba kwanza baada ya kuripoti kwenye magari ndio wamekufaa uonekane ukapata nyumba. Hivi wewe ngoja nikwambie haya maisha Issa. Wewe mwenyewe wakati hujaanza maisha unatumwa na watu unaona watu kama vile unawaibia. Lakini umejipata, jaribu kuwapa watu ajira. Kwenye nyumba wewe watu wa kusimamia, wewe kazi yako kwenda jioni kuangalia finishing. Huku na wewe hivi mtu kaleta hela kutoka Simiyu, akusubiri wewe. Watu wanakuja kwa jina langu. Kwa hiyo wanataka upendo. Hivi magari yanauzwa na watu wangapi hapa Dar es Salaam? Lakini mtu kashika masaa mawili kazi yako kupokea simu na kuja na kuja. Haya mambo ipo siku atakukosti. Mtu ataleta begi la dola unakutukija hapa kashaenda sehemu nyingine. Hata kama ndio unauza majumba kile itakuuma kwa sababu hela imekuja bila taarifa. Jaribu kuheshimu mteja, jaribu kuheshimu principles za kazi. Jaribu kuheshimu muda wa mtu Issa. Watu wengi wanasema sasa hivi unatukana mtandaoni, umekuwa jeuri. Juzi umemtukana mtu umemwambia hana akili. Unaanza kumwambia mtu hana akili. Kwa hiyo ndio mwenye akili. Njoo bwana ofisini, watu wanakusubiri, watu hawana muda bwana. Watu hata kama wakulima lakini wana muda, wanawahi kumwagilia maji mazao saa hizi. Haya.
Nakuja bwana, nakuja.
Ah, acha bwana, kuwa na adabu bwana. Wewe bado Issa. Jumatatu unaenda benki ukafoleni. Jamani nimepata hizi. Tena bado unashindana na watu wafanya biashara.